Can you get prepared so that you can come up here? Manager, please, for the weight. Only two people. Hey, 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 hey. TSHIBANGU. Ndenge nini?
Kitoko.
Malamoka. Okay, now, right now, we have to leave.
Comment ça va? Je m'appelle Emmanuel. Ça va? Je suis le WBF supervisor. C'est-à-dire qu'il faut avoir le kilogramme du 69.85. C'est bien.
Nasibo, nasibo. Now, haya uzito Emmanuel Mlunda amewambia ambao watapimwa inatakiwa 69.85. Sasa tunaangalia hapa akihakiki na katibu akiwepo Emmanuel Mlundwa. Sasa tunaenda kuangalia uzito.
You can try this. Il faut faire courir.
Okay, ngoja tukae hapa Emmanuel Mlundwa aelezee.
The 70. Even here, say 70. Even here, 70. Here, say 70. Here, 70. Yeah. Even here, 70. The same thing. Yeah. Voilà. Il faut avoir 69.85. C'est-à-dire que je vais te donner 2 heures pour faire courir l'entraînement.
Okay, now. Haya tuna
Idi kama pointi 8 namna hii. Kwa hiyo nampa muda wa masaa 2 akafanye mazoezi, apunguze uzito, arudi kupima tena. Na kama nilivyosema kwamba ili liwe pambano la ubingwa lazima mmoja afikishe. Ikishindikana yeye atapigana kama ubingwa, lakini akishinda hawi bingwa. Na mgoja na mtu wa pili aje apime.
sawa, wanaenda kukata uzito ili waweze kufikia uzito udhaifa manager udhaifa. Sasa naomba wanaopita hapo ni Hassan Mwakinyo na kocha wake tu. Watakaopita hapa ni wawili tu. Watakaopita ni wawili tu. Kwa
Hapa anatakiwa apime chini ya kilo 69.85. Asipofikisha naye nampa saa 2 awe arudi amefikisha uzito. Kama wote hawatafikisha uzito bado zita
naam. Mwakinyo, naomba hapo mbele basi sogee, tuliomba ndio maana watu wawili tu wa sehemu moja. Naomba tusizidi, abakie Udhaifa hapa na Hassan ili kamera yetu ifanye kazi. Naomba Hassan twenzetu hapo juu. Naam, Emmanuel Mlundwa ni ngapi?
sasa wa. Hata amekubali 68.8.
Okay, manager. Manager, do you agree?
Yeah.
Okay, so you come back later. Sawa, Hassan Mwakinyo yuko katika, naomba tafadhali kaka, unaharibu shoti hapo za kamera. Hassan Mwakinyo, umati huu umekuja kwa ajili yako hapa na umeweza kufika katika uzito unaotakiwa Hassan. Nini ambacho unacho sasa hivi cha kuongea na kuambia Watanzania kwa ajili ya pambano lako la kesho?
Mimi napenda kuwashukuru washabiki zangu wote na Watanzania wote na wanahabari wote wa support michezo, lakini pia niwashukuru sana Azam TV ambao ndo sehemu ya sponsor wa pambano hili.
Ambapo mabondia wa Tanzania tunakosa haki sana, kwa sababu tukienda Ulaya tunaona bora kuuza mapambano wakati mwingine, kwa sababu hata tukishinda mikanda mikubwa tukija home hatuthaminiki, lakini kupata sponsor kama hivi inatuonyesha baadaye boxing yetu ya Tanzania wapi inaelekea. Nashukuru sana kwa support yenu, nashukuru sana Azam. Leo sitakuwa na mengi ya kuongea, tukutane kesho wakati wa karamu. Asanteni sana.
Asante Hassan Mwakinyo.
Asante sana wanahabari, asanteni sana watu wote kwa kuacha shughuli zenu kufika hapa. Sina mengi ya kusema, tukutane kesho wakati wa karamu.
Safi. Hassan Mwakinyo sio mwongeaji sana, lakini makonde kwake ndio huwa yanaongea. Sasa mkanda ambao utagombaniwa, ngoja tukae kwa utaratibu hapa. Udhaifa karibu hapa juu. Sasa twende, tumekaa vizuri hapa. Naam, sasa huu ndio mkanda ambao utagombaniwa na naomba tusiharibu taratibu. Nyinyi mlioko mbele naomba muondoke hapo, mnawazuia wenzenu, nafasi iliyoko ni pale. Askari, naomba utoe watu wote walioko mbele hapo, wote walioko hapa mbele, ili hawa wasihangaishwe. Wa nyuma picha yao iende sawa sawa. Mnazuia kamera kule. Naomba usogee uende pale. Naomba tufate kile ambacho kinatakiwa kifanyike, tuheshimu haki za matangazo, tufate sheria ambazo zipo, walioko nyumbani waone na walioko nyuma msiwazuie. Sasa naomba tumsikie Emmanuel Mnundwa akiannounce hili pambano kwa kile ambacho kipo hapa. Emmanuel Mnundwa.
Kufuatana na ukweli kwamba Mwakinyo tayari kishafikisha uzito, inamaanisha hili pambano la ubingwa. Hili ni pambano la ubingwa. Kama mwenzake atashindwa kufikisha uzito, inamaanisha Mwakinyo peke yake ndio anapigania ubingwa. J'avais dit que parce que un des boxeurs a le poids que je veux, c'est-à-dire que c'est le championnat. Et toi, le boxeur de Congo, j'avais te donné 2 heures pour faire le poids.
Haya, sawa, kuna wanaongea Kiingereza, Kispaniola, niendelee? Haya, sasa mkanda wenyewe ndio huu, basi hebu tuinue. Mabondia hawa wanagombania. Captain Semunyu. Sawa, kimeshaeleweka, tunyanyue mkanda. Akisha kata uzito wake atakuja kugombania. Huu ndio mkanda ambao unatuleta kwa siku ya kesho tarehe 14 ndani ya ukumbi huu Mlimani City Conference Hall. Hassan Mwakinyo, maneno mengi hamna. Kayembe Tshibangu, Beberiko naye maneno mengi hamna. Kilichobakia ni mawe. Naam, shukrani sana. Kigoma kimesimama au hamtaki mpige Mwakinyo hapa?
Sema mawe! Sema